Majina ni Agnes Waningo Magina.
Na hii kijiji yako inaitwa nini?
Eluhari.
Eluhari. Sasa hapo Eluhari, wewe unafanya kazi gani?
Na nilikuwa nafanya kazi ya ukunga, sasa nafanya kazi ya kusindikiza.
Ya kusindikiza.
Kwa hospitali.
Na mbona mliamua kusindikiza sasa hawa mama kwa hospitali?
Kuamua kusindikiza ilitoka huko mbele kwa hospitali. Wamama wengine wanakufa na watoto, watoto wanasaliwa tu nyumbani, hakuna kutusaidia, tunakufa. Sasa wanaamua sisi tusindikize huko. Sasa mimi nakubali kabisa.
Na sasa mama, umepewa mafunzo yoyote na huu mradi ya AMREF?
Nilipewa mafunzo yote.
Ulifunzwa nini?
Tulifunzwa mwaka 59. Tulikuwa kwa hospitali. Tena naanza kufanya hiyo kazi mpaka kufikisha mwaka 70 na 83. Tena wanachukua mimi kwa hospitali ya Mumias. Sasa naanza kufanya nao hospitali hiyo, salisa watoto, nafanya kila kitu. Sasa mimi na wanaona wanasema we Agi, wenda tu nyumbani kwako ufanyie hii maneno nyumbani ya usiku. Kama usiku wanakonga mlango, niwe nafungua naenda kuwasaidia. Kutoka mwaka 83 tulisoma karibu miaka 3.
Sasa mama, na huu mradi, umesikia huu mradi wa Linda Afya ya Mama na Mtoto? Hii iko inaendelea saizi. Wamekupatia mafunzo yoyote?
Wanipatia mafunzo yoyote kulinda mama na mtoto. Mama kama iko mimba, pelekwe kwa hospitali, kwa kliniki, apate sindani 4. Mtoto anisaliwa, apate chanjo, tena apate sindani ya kliniki. Akuwe napelekwa kwa kliniki.
Na sasa kama kwa sahi unaweza sema umepeleka mama kama wangapi?
Wanakuja hata wawili, hata watatu. Wanakuja, we mama, tunasikia uchungu. Sema ni uchungu yako hiyo itupate kwa hospitali. Mimi natoka hapa hata ukue usiku. Naita tu pikipiki, anakukalisha, tunaenda kwa hospitali.
Sasa kwa siku ni kama mama wawili ama watatu?
Kwa siku kama mama wawili, kwa siku nipate watatu. Sasa hii mwezi ya 6 nilikuwa na watu 12.
Aha.
Mwezi ya 7 hii sasa mimi napata watu 3.
Watu tatu.
Sasa wanataka kuendelea.
Sawa sawa. Sasa wewe umeona manufaa gani ya kupeleka wakina mama hospitali?
Sasa naona furaha ya kupeleka hao watu kwa hospitali. Kwa nyumbani wanaweza mtu kukuita ulale huko, ukuwa hapo kama huyo mama nakusafunguka anakupatia tu hata 50. Nasema yeye enda mama, sio namaliza kazi. Sasa nasema sasa hii 50 ndio mimi nalalia hapa. Sasa pesa nipeleke huko.
Huko.
Nafurahia hiyo kazi yangu ya kupeleka watu kwa hospitali.
Asante sana. Na sasa afya ya mama na mtoto umeona aje? Inaendelea?
Afya ya mama.
Sasa kina mama wanazalia hospitali.
Mimi naona wazuri. Naonaga kama mama anaweza mama kuwa wa damu nyingi. Kama nazaa kwa nyumbani hiyo usumbukane, ufanye nini, hiyo damu natoka tu. Sasa mimi naona uzuri ya hospitali, mtoto anatoka tu namna hii, wanachoma, wanatia hapa hospitali, inafunga ile damu. Sasa nasikia uzuri kama kumaliza kuzaa, mimi napeleka yeye maji kwa papa naoga, naona anatembea tu vizuri. Na hiyo katoto kangu nafunika vizuri na ile nguo nyingi mimi namfunika sasa kaiko afya.
Na sasa mama, hii kazi utaendelea kufanya hata kabla hii mradi ikiisha?
Mimi naendelea kufanya kuwacha hii kazi yangu kama naenda kwa tongo, lakini mimi kama pato mzima taendelea kufanya tu nilichotokesha kufanya kazi ya kukunga, tena wanasema ya kusindikiza.
Asante sana. Haya, ni hayo tu. Ni hayo tu mama. Tunashukuru.
Haya.
Haya. Maswali mawili eh? Kwanza, mahali ulianzia hii kazi kujifunza, ulianzia wapi?
Nilianzia huko Uganda, kijiji kinaitwa Chinja. Tulienda kufanya kazi na bwana yangu, na mimi nilikuwa mtu wa kierere. Kama naona mama kama iko na mimba, mimi nishike kwa tumbo yake. Daktari wanaita mimi, wewe Agi, kuja hapa. Tunaona wewe iko mtu wa maneno mengi mengi. Sasa nakuja huko kwa hospitali, Wanaonyesha mimi kama nashika hapa hii, hii ndio kichwa ya mtoto. Kama nafika hapa hii, huyu mtoto alilala vizuri. Kama nashika hapa napata, panapata huku kichwa ya mtoto, mtoto alikuwa anasimama. Kichwa yake ilikuwa juu. Sasa kama napata huyo, upeleke kwa hospitali. Na mimi nafanyanga hivyo, nafanya hivyo. Sasa wanaandika, wanaandika, hata wanapatia mimi certificate yangu, lakini bahati mbaya, hii nyumba yangu ilichomeka na ile certificate. Hiyo radi hiyo ilipiga nyumba.
Sasa mama, hii kazi ndio umefanya, kuna wakati mwingine unapata ugumu ile kina mama amekuja na kuzaa inakuwa ni ngumu. Umepata hiyo kitu kama hiyo? Ulikuwa unafanya kama nini?
Unaweza kupima. Unampima. Unaona anasikia uchungu, ni mtoto hasongi. Anasikia uchungu, ni mtoto hasongi. Sasa kumpima yeye mara mbili, mimi nasema, "Twende kwa hospitali. Mtoto hapana songanga." Lakini mtoto mwenye kuzaliwa vizuri, unampima, unashika hivi kama anavaa mpira, unashika mtoto tena unakaa. Anafanya tu, wewe unafanya kazi yako. Kwenda kupima, unaona yeye anasonga. Wewe unasema, "Sasa huyu atazaa." Mwenye kukatalia huko.
Kuna ingine uliaiona? Kushinda hiyo?
Niliona na ingine mwingine. Mtoto akujie hii matako. Kama nasukuma unaona kanakunya tena kanarudi. Nasema, "Huyu atatoka kweli?" Kanakunya tena kanarudi. Nasema, "Wewe toka." Tena mwingine. Mwingine kabisa mbaya niliona. Mtoto analalanga hivi. Kama nasema, "Sukuma, sukuma," mpaka nachoka. We navaa mpira naenda kupima, unaona analala hivi. Utamwambia, "Hapana sukuma, twende tu kwa hospitali." Na nena kama nasukuma naona kichwa ya mtoto, naona mapua, lakini hapa naonekana, nasema, "Sasa hapana kusukuma, sasa nimelalia tu namna hii." Hiyo motokaa ilikuja hapa kuchukua mwingine. Analala tu namna hii mpaka kufika Mumias. Anapasua mtoto anatoka mzima.
Sasa Ulikuwa unapata zile ziko na shida.
anashinda mimi.
Na hiyo ndio unapeleka hospitali. Lakini saa hii yote mwenye anakuja unapeleka?
Mwenye anakuja anapeleka, hata mimi napimanga tu kuona yeye anasema ati, "Agi, mimi nasikia vichungu." Si ni uchungu ya kuzaa. Twende tu huko.
Sawa, sawa.
Nawaharakisha.
Tunashukuru, ni hayo machache tu mama.
Asante.
Ni hayo tu.
Hata mimi nashukuru sana.
Tunashukuru. Haya.